Naitwa Padre Erasmus Eliud Manwa wa Shirika la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa wa Kristo, napenda kuwatambulisha kwenu wanakwaya wa kwaya ya Malkia wa Rozari Kigango cha Paulo Mtume waliopo katika parokia ya Makere. Wamekuja kwenu na albamu ya Imani Hai. Wanakwaya hawa wana lengo la kutukumbusha na kutuhimiza kwamba tunapaswa kuilinda na kuitunza imani hii. Imani hii inapaswa kuonekana kwa matendo. Kwa hiyo niwakaribisheni ninyi nyote wana familia ya Mungu, tuwasikilize.
Imani hai hutoa uhai, imani hai.
Filisitiya azaboneye mu maso y'igihugu cyawe.
Mukundane mu gufashanya, kuko Kristu yabivuze. Asante. Dusabire, dusabire, dusabire ku mwana wawe Yesu Kristu. Ihangana. Kugira ngo imfubyi nazo zigane zikurira. Wewe wahisemo kwakira Yesu mu mutima wawe, menya ko Manamba kwihangana, manamba kwihangana, umpe kwihanganira ibi. Uru rugendo turimo rwo muri iyi si ruragwa. Sikilizeni niwasimulie habari, habari ya mwanamke aliyetokwa na damu. Sikilizeni niwasimulie habari, habari ya mwanamke aliyetokwa na damu. Alisumbuliwa na ugonjwa huo wa kutokwa na damu kwa miaka mingi, miaka ipatayo 12. Aliposikia habari za Yesu mwana wa Maria, kwamba anaponya magonjwa hata yasiyotibika, huyu mama mgonjwa akawaza moyoni, nijapogusa pindo lake nitapona. Huyu mama mgonjwa akawaza moyoni, nijapogusa pindo lake nitapona. Imani hai hutoa uhai, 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 imani hai hutoa uhai.
Umati wa watu, mwanamke huyo akajipenyeza katika umati mpaka kwa Yesu, kagusa pindo lake Yesu kama alivyowaza moyoni. Papo hapo mwanamke huyo ugonjwa wake ukapona. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. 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 Kwa imani yake iliyo hai, mwanamke yule aliweza kupona, magonjwa yake yalitoweka. Kwa imani yake iliyo hai, mwanamke yule aliweza kupona, magonjwa yake yalitoweka. Imani hai hutoa uhai, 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 imani hai hutoa uhai. E Mungu Baba, tujalie imani iliyo hai tupate kupona. E Mungu Mwana, tujalie imani iliyo